Mkandarasi kampuni ya Meko pamoja na mshauri mwelekezi wa consultant mwenzetu wa Biko. Mimi niseme kwanza, mradi huu ni miongoni mwa miradi miwili katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo utekelezaji wake ulisimamishwa na serikali kwa ajili ya kufanya tathmini. Nafahamu mradi huu kwa kweli ulichelewa kuidhinishwa kuanza, na wakati umepata idhini ya kuanza, basi serikali ilikuwa imeamua kufanya tathmini ya miradi yote ya kimkakati katika nchi yetu, na miradi hii na yenyewe ilisimamishwa. Lakini baada ya kufanya tathmini tumeambiwa kwamba ilikuwa ni mradi wa bilioni 13, lakini sasa umepunguzwa mpaka bilioni 6. Kwa unaona kuna bilioni 7 pale, karibu bilioni 7 zimepungua. Lakini baada ya kupunguzwa ilifanywa design upya na mradi ukaanza kutekelezwa. Wenzetu wa mkandarasi anasema kwamba kama tutaweza kupata bilioni 1 zaidi, basi wanaweza wakakamilisha kwa ile design ya awali ambayo ilikuwa inatakiwa ifanywe kwa bilioni 13. Sasa nafahamu manispaa ya Kigamboni bado ni manispaa changa, inakuwa na mradi huu pamoja kwamba utasaidia kutoa huduma bora za masoko kwa wakazi wa Kigamboni, lakini pia utasaidia kuongeza vyanzo vya mapato kwa manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo ni mradi muhimu, ndio maana tunasema ni mradi wa kimkakati. Sasa mkandarasi Meko na kufahamu, nimetembelea kazi zako nyingi, unafanya kazi kubwa nzuri, nafahamu unafanya kazi na wenzetu wa TANROADS na miradi kadhaa katika mkoa wa Dar es Salaam, na miradi hiyo imeenda vizuri. Biko na wafahamu vile vile, hawa ni kutoka chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, na ni kampuni hizi ni za kizalendo. Kwa hiyo sina shaka na utendaji wenu, sababu tayari imeshapitia miradi mingi ambayo mnafanya vizuri. Sasa mnatarajia kukamilisha mwezi wa 5 mwakani? Mwezi wa 5 mwakani. Mimi niwaambie tu kwamba mradi huu ulikuwa unatakiwa mapema zaidi, kwa sababu changamoto ya wakazi wa Kigamboni ni kubwa kuhusiana na masuala ya masoko. Mfanye kazi, naona mmeweka taa hapa. Hakikisheni mnafanya kazi usiku na mchana. Zile kazi ambazo mnaweza mkazifanya kwa wakati mmoja zifanyike hivyo. Labda zile kazi ambazo zinasubiri kwa ajili ya kitaalamu kusubiri kufikia uimara unaotakiwa, mnasema kufanya curing, Zile zingatieni. Consultant na mkandarasi, pamoja na kwamba mmepewa mkataba ambao na umewataka kukamilisha mwezi wa 5, pitieni muangalie uwezekano kama mnaweza mkiongeza utaratibu wa ufanyaji kazi, mnaweza mkapunguza muda. Sababu changamoto ni kwamba mradi huu umechelewa kuanza kutokana na sababu ambazo tumezieleza, lakini wananchi wao wanataka ni huduma, hawataki sababu nyingine, wapate huduma. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi usiku na mchana, tupitie upya utaratibu wetu wa kazi, tuone kama tunaweza kupunguza muda.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.